Maandiko yanasema sisi ni watu wa malisho yako, yani tunakula chini ya mkono wako, na tunakula vyakula vya aina mbili, tunakula kiroho na tunakula kimwili. Kuna wakati tunakuja mbele zako kwa chakula vya kimwili, lakini pia tunakuja mbele zako kwa chakula cha kiroho. Na sasa tunapokuinulia dua, sala na maombi, hususan kwa ajili ya umuhimu wa somo la leo, tunaomba upako wa Roho utakaoweza kuvunja vifungo, kuvunja nira, kuwaondolea watu mizigo kwenye njia zao za maisha, kuwaondolea watu mizigo juu yao, na waweze kuwa huru na kumfurahia Bwana katika nchi walio hai kwa jina la Yesu. Kila mzigo mzito unaokuelemea Bwana akaung'oe kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kuvunjwa kwa laana na nira. Sasa hapo juu unaweza kuongezea kuvunjwa kwa laana, vifungo, mikatare, minyororo, kamba kwa upako uliopo. Itakuwa jambo la kusikitisha sisi kama kanisa Deeper Life hapa Zanzibar, alafu kati yetu au pengine wanakuja watu na wana vifungo mbalimbali, aidha vya kiroho au kwenye maisha ya kawaida, lakini pia vinaweza kuwa vinaanzia katika roho, lakini vinaleta matokeo mabaya katika mwili. Sasa tukiwa na watu wa namna hiyo ambao hawakosekani kwa ajili ya mahitaji mbalimbali wanayokabiliana nayo, tunahitaji upako wa kutosha kanisani utakaotosha kuvunja hizo nira. Yaani haiwezekani aletwe mtu mwenye mapepo hapa kanisani, mapepo ya kichawi, labda katupiwa mapepo au majini yamemvamia au baswezi au kina misimu ya kolelo huko, kina kalimbwana, kina wengineo. Watu wanakuja na mizigo. Nakumbuka nimeombea watu wengi ambao kabla ya kuwaombea mtu anakupa ushuhuda kwamba wakati wote kifua chake ilikuwa ni kizito. Wengine ni sehemu hii ya nyuma hapa karibu na shingo. Unakuta mtu kwa miaka nenda rudi, kunakuwa na uzito fulani kati ya shingo inapoenda kuungana na uti wa mgongo. Mwingine anapata tu uzito wa kifua, na baada ya kumwombea unashangaa uzito unaondoka, mwili mwepesi. Manake alibeba mizigo asiyoiona, lakini ilikuwa inamtesa, inamsumbua. Mungu ametupa mamlaka kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya dhidi ya vitu vyote vya kinyume kwenye maisha ya wanadamu. Na tunapozungumzia laana, tunapozungumzia nira, tunapozungumzia mizigo mbalimbali ambayo watu wameibeba, aidha wanajua ama hawajui, si wote wanaamini. Si wote wanaamini. Lakini hata kama ulikuwa uamini kama kuna laana duniani kwenye maisha ya wanadamu au kwenye maisha ya shughuli wanazozifanya, basi uamini, kwa sababu neno laana kwenye Biblia limeandikwa mara 166. Hilo neno laana samahani, limeandikwa mara 160 Biblia King James. Lakini huwezi kuzungumzia laana peke yake bila kuzungumzia suluhisho la laana. Huwezi kuzungumzia laana bila kuzungumzia baraka, kwa sababu kinyume cha baraka ni laana. Kama vile ambavyo kinyume cha usiku ni mchana, kinyume cha giza ni nuru. Hali kadhalika kinyume cha laana basi ni baraka. Kwa hiyo kama kuna laana zinaweza kugeuzwa kuwa baraka, na ndio Biblia inavyosema. Mungu aligeuza ile laana kwa Israeli ikawa baraka. Neno baraka, nisikilize, linajitokeza kwenye Biblia King James mara 430. Sasa huwezi kuwa mhubiri kitu ambacho kimetamkwa na Biblia mara 430 usikizungumze. Huwezi kuwa mhubiri kitu Ambacho kimetamkwa na Biblia mara 160 usikizungumze, wakati Biblia inatoa sifa tu kwamba jambo likizungumzwa mara moja au mara mbili au mara tatu, hilo jambo la kuaminika. Mtu mmoja akasema, ikiwa mtu ameota ndoto kanisani, akaota ndoto kaka fulani mzinzi, kaka fulani mwizi, dada fulani mzinzi, akaota mtu mmoja, inaweza ikabaki kuwa ndoto na inaweza isiwe kitu cha kuaminika. Lakini ndoto hiyo akiota watu 10, haiwi ndoto tena, inakuwa ni kweli.
Amen.
Kwa nini waote watu 10? Kwa nini waote watu 20? Na sio wameambizana, wanaota. Hali kadhalika tunaposoma Biblia lazima tugundue maneno tunayosoma yanajitokeza mara ngapi. Kwa hiyo kama neno laana linajitokeza mara 160, haitupasi kukaa mwaka mzima bila kuzungumza hiko kitu, kwa sababu lazima kinaathiri maisha ya watu.
Amen.
Ndio maana kimejitokeza zaidi ya mara 100, mara 160. Na leo tunazungumzia juu ya kuzivunja laana, nira, mikosi, mizigo, kuiondoa kupitia upako tulio nao kanisani. Sema amina. Sema amina. Katika Isaya sura ya 10. Isaya sura ya 10. Nasoma mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo hiyo mzigo wake. Kuna mtu amebeba mzigo. Anasema katika siku hiyo mzigo wake utafanya nini? Utaondoka begani mwako. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema mzigo wake, alafu hausemi begani kwake, anasema begani mwako. Anazungumzia kitu kinachoendelea, ya kwamba kuna mtu ana mzigo lazima uondolewe.
Amen.
Ni mzigo usioonekana lakini upo. Ana tatizo lipo. Na labda nikufafanue laana ni nini. Laana ni utendaji wa kinyume kwenye maisha ya mtu wenye kufanya kazi taratibu, lakini wenye matokeo mabaya. Mtu ambaye anatembea kwenye laana anaweza asiigundue kirahisi, lakini atakuja baadaye kuanza kupata ufahamu wa kugundua kuna matukio yananipataga miezi fulani, kuna matukio yananipataga wakati fulani. Kwa mfano, mtu anaweza kukuta ataajiriwa kazini kama Baraka Januari, lakini atafukuzwa kazini Januari tena. Au wakati wote atagundua kila ikifika mwezi fulani kwenye maisha ndio kuna aina fulani ya matatizo yanajitokeza na yanajirudia mara kwa mara. Laana zikija kwenye maisha ya mtu, kazi yake ni kumkinga mtu asiyapate anayoyataka. Yanakaa kwenye njia ya mtu kumzuia asipate upenyo. Na laana zinakuja kwa sababu mbalimbali. Ziko laana zinazokuja kwa sababu tunaita bloodline, laana zinazotokana na mahusiano ya damu, ilimpata baba, ilimpata mama. Lakini ziko laana ambazo zinakuja zinatokana na misingi ya familia. Misingi ya familia, kwamba misingi ya familia ni ya kishirikina, wamekuwa wakifanya maagano, wamechanja chale nyingi kwenye maisha yao, wametamka mengi kwa mashetani. Misingi ya kifamilia inaweza kuleta laana kwa mtu. Lakini ziko laana ambazo zinakuja zinatokana na maisha ya mtu mwenyewe, tabia za ubakaji, tabia za kulala na ndugu. Mtu analala na shemeji yake, analala na dada yake binamu, analala sijui na nani, wengine wanalala na mama zao. Lakini pia tabia za kuchukua wanawake au wanaume wenye umri mkubwa sana. Yaani wewe una miaka 20, mumeo ana miaka 70.
Biblia inasema usiufunue utupu wa mzee, hata kama unamuita mume, sio huyo, ni babu yako. Zinaita laana. Laana zinazotokana na maisha. Kama kwa Kristo, laana zinazotokana na kukosa uaminifu, kutokutimiza nadhiri, kutokutoa zaka, zinaleta laana kwenye maisha. Watu wanakutana nazo, na zikija hizi laana zitashindana na wewe mpaka zihakikishe kwamba matamanio yako, shauku zako, nia zako zinafifia kabisa ndani yako na unakubali matokeo. Sasa Biblia inasema kwamba utafika wakati, katika mstari wa 27, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako. Hiyo nira inayong'ang'ana kwenye shingo yako, nayo nira itafanya nini? Itaharibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema amina. Mafuta yanawakilisha upako. Ndio maana nasema somo letu tunazungumzia upako uliopo, kwamba lazima kuwe na upako kanisani kwa watumishi wa Mungu wa kuvunja vifungo vyote, iwe kwa maombi, iwe kwa sala, iwe kwa dua, iwe kwa kutamkiwa. Lazima upako uwepo. Na sisi kama kanisa hapa Zanzibar tusikubali aje mgonjwa anaondoka na magonjwa yake. Tusikubali aje mwenye mapepo alafu watu wanamwombea siku tatu hajatoka. Lazima kuwe na upako wa kuondoa mapepo kwenye miili ya watu. Sema amina. Lazima kuwe na upako wa kufanya mtu ambaye alikuja akiwa na vikwazo vingi kwenye maisha vinaondolewa. Lazima kuwe na upako wa kubariki biashara za watu. Lazima kuwe na upako wa kuwapatia watu kazi. Lazima kuwe na upako wa kufanya watu wanafaulu mitihani. Lazima kuwe na upako wa kufanya watu wapate fedha. Sema amina. Lazima kanisa liwe na upako. Sema upako. Kwa sababu huo upako ndio utakaoondoa mizigo kwenye maisha ya watu. Leo tukikuta kwenye makanisa kuna mamizigo tele, kuna shida nyingi, ni kwa sababu upako wa kuondoa hizo shida haupo. Ndio maana kwenye masinagogi Yesu alipoingia akakutana na mtu mwenye kibiongo, kwa sababu upako wa kuondoa kibiongo haukuwepo. Yesu mara kadhaa ameingia katika masinagogi mbalimbali, anakutana na watu wenye shida ambazo zilikuwa zinapaswa kuondolewa na wakuu wa masinagogi. Shida ni kwamba upako wa kuondoa zile shida haupo. Nataka nitangaze hapa, upako upo. Nasema upako upo. Sema amina. Malizeni au dakika ya mwisho njooni kwa Pastor Gaudence. Sema amina. Sema amina. Hapa utoki bure. Lazima pepo zipigwe. Lazima pepo ziondoke. Lazima tuhakikishe kwamba upako ulio katika kanisa unatosha kung'oa magonjwa yote. Sema amina. Upako ambao utakuwa nao ndani ya kanisa utoshe kuvunja aina zote za laana. Sema amina. Sema amina. Na kwa sababu zozote lazima upako uwepo kwa jina la Yesu. Nasema lazima upako uwepo kwa jina la Yesu. Na kila nira lazima iharibiwe. Sema amina. Sema amina. Msikilize mtunga Zaburi anachosema hapa. Zaburi ya 66. Jinsi watu wanavyopitia laana, mikosi, balaa, nuksi. Lazima kanisa lisimame kung'oa. Sikiliza. Zaburi 66 anasema ulituingiza ndani ya wavu, yani wamenasa, na kuweka viunoni mwetu mzigo uliofanya nini? Uliotuelemea. Wapendwa, kuna watu maisha yamenasa, wameshafanya yote, wamemaliza. Waambie waje hapa, tunakwenda kuwatoa kwenye hizo nyavu. Kuna watu magonjwa washaridhika nayo, na hiyo roho lazima tuishughulikie. Haiwezekani tufikie sehemu tuishi kwa vidonge Januari to December, never. Na tunakwenda kuchukua hatua kwa watu wote hapa kanisani wanategemea vidonge. Nitakaporudi wiki ijayo, kwa sababu wiki hii nitasafiri, nasema kitaeleweka, tutakuwalazimisha uje hapa kanisani wiki nzima. Kina mama Faraja watakuwepo, kina mama mchungaji watakuwepo, sio kina Jumanne, sio kina mchungaji Samueli, watakuwepo mpaka utaishi bila vidonge.
Lazima upako utoshe kuondoa magonjwa yako. Watu wamenasanasa kwenye vitu haviendi, biashara haziendi. Kwa nini? Watu wanazungumzia wachawi, walokole wanazungumzia wachawi. Kwa nini? Ukija kutueleza juu ya wachawi kwenye biashara yako, tunahamia dukani kwako. Wewe uwe tayari tu utuweke pale dukani, tutakesha ndani ya duka lako mpaka kieleweke. Hata nyinyi ambao nyumbani kwenu panya hawaishi, maana kuna panya majini. We panya anakula nguo mpya tu, ukiwaekea sumu na nyama hawali. Tutahamia kwako. Nasema mtungoje, tunakuja. Tunakuja na timu yangu. Tutasimama hapa usiku kucha na upako utatosha. Nilikwenda Kigamboni kuhubiri, miaka mingi imepita kama 10. Na akaja dada mmoja akanambia, baba, sisi nyumbani kwetu panya walikuwa katika hiyo nyumba hawajawahi kuonekana mahali popote. Na kikawaida, yani ana uwezo akishika nyama lazima aondoke nayo. Miguu ya watoto na watu wazima imetobolewa kwa panya. Na anasema weka sumu, weka mitego, hawapatikani. Miaka mingi imepita, alinikaribisha mchungaji Kaisi. Nikamwambia piga magoti tuombe. Tukaomba, tukaomba. Aliporudi nyumbani siku ya pili akuja kwenye kongamano akasema kwa mara ya kwanza wapangaji wote wame experience aina nzuri ya usingizi haijawahi kutokea. Hakukatiza panya hata mmoja. Tunataka kujua panya walio katika nyumba yako ni wa kawaida au ni wa kipepo. Maana siku hizi wachawi wanakosa sana nyama za watu. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutuma panya kuchukua vyakula kidogo kidogo nyumbani kwako. Wanawapelekea nyama za ng'ombe. Sasa unashangaa panya au paka anafunua mpaka sufuria, anabeba yule samaki mkubwa. Mpendwa mmoja akanipa ushuhuda kwamba alikuwa na samaki wengi walikuwa wako pwani. Sasa wakashangaa baada ya muda samaki yule mkubwa kuliko wote haonekani. Siku ya pili akaja akakuta mifupa ya yule samaki ipo pale pwani. Aliyemla nani hawajui. Wapo wachawi wanatuma hawa viumbe hawa kuja majumbani mwa watu kuchukua mpaka hela. Anaibeba shilingi 10,000, panya anaondoka nayo. Panya na 10,000. Unashangaa nini kama siku hizi tuna kunguru hapa duniani wa kawaida wanakula mpaka maandazi. Nilikuwa naambiwa kumbe wa kunguru sio maandazi, mpaka nyanya wanakula. Vitunguu, matikiti. Siku moja jirani yangu alikuwa ananiambia hapa kunguru anakula nyanya zangu, sikuamini. Maana unaona kunguru, kunguru anakula nyanya. Wamepindukia. Sasa kama katika hali ya kawaida iko hivyo, wachawi nafikiri watashindwa kumtuma kunguru aje kusanya nyanya kama 5 akapikia mboga zake. Kunguru huyo kaondoka na nyanya. Kama kule vijijini zamani tulikuwa hatujui, unamshangaa anakuja yule ndege anaitwa sio kipanga au sio nani yule. Anashuka kutoka juu mpaka kwa kuku lile anaita koloa, lile jike kubwa analibeba anaondoka nalo. Kumbe anapeleka kwa watu wake. Unashangaa, kwa nini asichukue vifaranga? Anabeba mzigo wote huo. Nataka nikwambie lazima kuwe na upako wa kukomesha yote hayo katika jina la Yesu. Watu wamenasishwa, Biblia inasema kwenye nyavu, biashara zimenasa. Vitu haviendi, watu wamekata tamaa. Na anasema viunoni mwetu umeweka mzigo wa kuelemea, lazima mzigo uondoke kwa jina la Yesu. Nasema mzigo lazima tuuondoe kwa jina la Yesu. Unajua wakati mwingine shetani anaweza kukuletea hata watu watakaokuwa mzigo. Sio kila mtu anafanya naye biashara. Kuna mtu ukijiunga naye kwenye biashara, kuanzia hapo haziendi tena. Mwambie jirani yako, be careful. Sio kila mtu unaweka naye ubia. Niliwafundisha watu hapa Alhamisi waliokuwepo kwamba kuna vitu vinakula hela za watu. Sasa kuna mtu ukimkaribisha nyumbani kwako mambo hayaendi, biashara haziendi. Daudi wakati anakimbia, anamkimbia mwanae Absalom. Mtu Mmoja ambaye alikuwa mfanyakazi wa Daudi akasema, na mimi nitaenda na wewe. Daudi akamcheki akasema, jamaa, alichokibeba huyu kitanidhuru. Akamwambia, rafiki yangu, rudi usije kawa mzigo kwangu. Wapendwa, sio kila ndugu tunakaa naye. Tunampima ndugu, tangu amekuja baraka zipo. Umemkaribisha ndugu, tangu amekuja wewe na mmeo ni ngumi kwenda mbele. Ustuki. Umemkaribisha ndugu, watoto wako wanakuchukia wewe, baba mtu mama mtu, bila sababu. Ni mzigo, lazima uondolewe. Ukitazama katika Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 32. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 32. Sikiliza. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, yani kanisani. Nisikilize. Mwambie jirani yako, kanisani ndo kwenye majibu. Na kanisani ndo pa kuambiwa ukweli. Anasema Daudi alipofika wapi? Juu, mahali ambapo Mungu anafanya nini? Anaabudiwa. Kuna madhabahu. Hapa ndo kwenye suluhisho la maisha yetu. Kule kwenye biashara ni matokeo, kazini ni matokeo, mtaani matokeo. Hapa kanisani usitoke bila kuomba vizuri juu ya biashara yako. Unajua kuna watu unapowaambia omba Jumapili, wanachukulia mzaha. Kijana wangu hapa Dani alinipa ushuhuda juzi, akanitumia message akasema, baba, ulipoomba Jumapili fulani, nilipoenda mtaani nikakutana na wafanyabiashara ambao tulipotezana kwa sababu ya kuchanganyikiwa kwa corona. Na watu hao ni muhimu mno, lakini muujiza ulianzia kanisani. Mungu ameenda kumkutanisha na watu ambao walipotezana tangu ile corona ya kwanza, biashara zikasambaratika, lakini baada ya maombi kanisani Mungu akamkutanisha na hao watu. Sasa wanasonga mbele. Kanisani ndio chanzo cha baraka zetu. Ndio maana hupaswi kukosa ibada Jumapili. Acha shughuli zote, njoo kanisani. Ninapokutamkia hapa baraka, ujue inakwenda kutokea mtaani. Inakwenda kutokea mtaani, sema amina. Hapo alipofika mahali ambapo Mungu anaabudiwa, Daudi yupo kwenye sehemu ambapo Mungu anaabudiwa, kwenye kilele cha ibada. Biblia inasema, tazama, Hushai Mwarki akaja kumlaki na joo lake limeraruliwa, anakuja na majonzi, tena ana udongo kichwani mwake. Mwambie jirani yako, yoyote anayekuja na shida zake, be careful. Si umesikia? Joo limefanya nini? Ana udongo, kabeba maombolezo. Daudi akamshika akasema, ananimaliza. Yaani unajua mimi mwenzako nina shida, nina hiki. Mwangalie, pima kwenye jicho la kiroho, huyu katumwa na Mungu au na shetani? Kumbe shetani kamtuma hiyo hela yako ile hela yako iliyobaki baki ile ambayo ndio unataka kufanyia kitu fulani, sio peleke kanisani. Akishaibeba huyo anaanza mbele. Hata watu wa mitaani nimewaambia, unamkuta mtu amekaa sijara sijara, sio unakurupuka. Sikiliza sauti ya Mungu. Mstari 33, Daudi akamwambia ngoja hatujamalizia. Sawa, tumemalizia. Mstari 33. Daudi akamwambia, ukienda mbele mbele pamoja nami utakuwa nini? Utakuwa nini? Life. Kwamba wewe ukienda na mimi utakuwa laana juu yangu. Rudi. Ah, huyu mtoto wa mjomba, mtoto wa mshangazi, binamu. Anaharibu kazi zako. Huyu yani huyu na mama yangu toka itoke. Lakini ana kisirani. Ni afadhali ukamtumia mtu ambaye ana kisirani kama bado hajapata msaada wa kiroho ili mambo yaende. Ni mpaka apate msaada wa kiroho. Kwa hiyo tusiwe watu wajinga. Kuna watu shetani anawaleta kwenye maisha yako kuongeza mzigo tu. Na baada ya uwekezaji wote hautamuona akikushukuru, hautamuona akikuheshimu, kinyume chake atakutangaza vibaya. Kwa sababu kaja kama laana, kaja kama mzigo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kabla hujampokea mtu, kabla hujafanya kazi na mtu, piga magoti, muulize Mungu. Na hata ikiwezekana mtumishi wa Mungu ambaye yuko karibu, shirikiana naye kwamba nataka kuchukua uamuzi huu, nataka kufanya hivi. Myapime mambo katika roho.
Ili msibebe watu ambao watakuwa mizigo kwenye maisha yenu. Na kuna watu wanaweza kuniambia kwamba kuna watu walipokaa nao walipata hasara zaidi. Kuna watu ulipoweka kwenye mashamba yako, kwenye maduka yako, kwenye biashara zako, hukuona kitu. Ulipoamua kukaa mwenyewe ukaona progress. Lakini kuna watu pia ambao ni baraka, ulipowaleta kwenye shughuli zako ukashangaa upenyo usiokuwa wa kawaida, baraka isiyokuwa ya kawaida. Yote haya lazima tuyagundue katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Zefania au Sefania sura ya 3 mstari wa 18, nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo ulikuwa juu yake, ulikuwa fedhea kwao. Madeni ni fedhea. Anasema watu wanapenda ibada lakini hazijawasaidia. Wanampenda Mungu haijawasaidia. Kwa hiyo nitakachofanya, nitawakusanya ili nishughulike na ile mizigo ambayo kwao ni fedhea, nishughulike na yale matatizo ambayo yanawaletea huzuni. Nilisoma siku moja habari za Ayubu akizungumza juu ya laana ambayo alikuwa anaihisi kwamba ipo katika nafsi yake. Yaani kuna vitu ambavyo vinatoka nje yako vinakuja ndani yako na vinaendelea kuwa kero kwenye maisha yako. Ni maombi yangu leo ya kwamba hatutatoka hapa isipokuwa kila mzigo tumeuondoa, kila nira imevunjwa, kila laana imetoweshwa. Nataka tuangalie sehemu ya kwanza, lakini kabla ya kuangalia sehemu ya kwanza niseme neno moja. Sio kila ugumu unakutana nao kwenye maisha ni laana, ila unaweza ukaangalia historia yako, ukoo wako, alafu ukaanza kugundua zipo au hazipo. Unaweza ukaangalia maisha yako ya kiroho, ulipoanza, uaminifu wako, jinsi ambavyo ulikubeba kwenye baraka, lakini pengine baadaye ghafla mambo yakaharibika. Yote hayo utayaangalia ili usichanganye kati ya majaribu ambayo hayatokani na laana na vitu ambavyo vinatokana na laana ambayo kazi yake ni kukupinga. Bwana asifiwe. Neno laana lilitamkwa mara ya kwanza na Mungu mwenyewe, sio shetani. Neno laana ambalo watu wanalidharau sana, vifungo, nira, wa kwanza kutamka Mungu, na zipo sababu zake. Lakini kwenye Agano Jipya mtu wa kwanza kulaani ni Yesu. Yesu ndo alikuwa wa kwanza kutoa laana kwa ule mtini ambao ulikuwa hautoi matunda, akauambia hivi, watu wasile matunda kwako tena. Nisikilize, laana sio mpaka mtu akwambie hivi nimekulaani. Akikwambia hautaolewa, kashakulaani. Mtu akikutamkia hautafanikiwa, ujue kashakulaani. Sasa hawa wazazi wetu wanatamka tamka ovyo ovyo, wanalaani watoto wao. Yesu hakusema kwamba we mti na kulaani kwanza, alisema hivi, watu hawatakula matunda kwako. Alikuwa ashamaliza shughuli. Ashamaliza shughuli. Kwa hiyo kuna watu wanatembea kabisa na laana zilizotamkwa na wazazi wao kabisa. Mzazi alishawahi kutamka hautawahi kufaulu wewe, basi imekaa. Hautajenga wewe, kwa tabia hizo unazofanyia nyumbani, hautaolewa, hautaoa. Wewe unachukulia ni kitu cha kawaida, imekwisha hiyo. Kwa hiyo historia inaonyesha Baba wa mbinguni ndio wa kwanza kutamka laana duniani. Agano Jipya alilobeba Yesu ndio wa kwanza kulaani vitu visivyotoa baraka, vitu visivyotoa uhai.
Vitu visivyotoa matunda. Katika Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 19, lakini naweza nikasoma mstari wa 14 peke yake au yote. Mwanzo sura ya 3, umefika pale hapa fedha kidogo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 pale anasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kuna kitu cha kujifunza. Mungu alimlaani shetani moja kwa moja, lakini Mungu hakutaka kumlaani Adamu moja kwa moja, kwa sababu ulichokibariki huwezi kukilaani. Tazama kilichotokea, mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mamlaka ya shetani bado ni ndogo sana kwa mwanadamu. Sisi tuna mamlaka kumpiga kichwani, yeye mamlaka yake kutudonyoa tu kwenye kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako kwa kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hakumtamkia moja kwa moja na kulaani, lakini akataja matukio yatakuwa yanatokea kwenye maisha ya mwanamke yatakuwa mabaya. Ushaelewa kwamba ukifika siku ya kuzaa utanikumbuka mimi ni Mungu. Utakapoolewa utakumbuka kwamba mimi ni Mungu. Utakuwa unaweseka weseka tu kwamba uko wapi? Hani, mbona umechelewa? Foleni nyingi. Tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Akalaani Mungu matukio yatakayokuja kwenye maisha. Sio wakati wote mwanamke anazaa, lakini huo wakati ukifika utajua mimi ni Mungu. Sio wakati wote watu wapo kwenye ndoa, kuna kukua kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini wakati huo ukiolewa utajua akumpiga moja kwa moja, alimpiga kukutana nayo. Unataka tukupige ipi? Mwambie jirani yako, unataka upigwe ipi? Mwambie nakataa zote. Nakataa zote. Lakini tazama naye Adamu, mstari ule wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi alaaniwe Adamu. Inalaaniwa kile ambacho atataka kwenda kukitumia apate maisha. Mwambie jirani yako, huenda sio wewe uliolaaniwa, lakini yale unayoyafanya ndiyo yanakukataa. Akamwambia ardhi. Mungu angeweza kumnyoshia kidole Adamu moja kwa moja, angemwambia nimekulaani wewe moja kwa moja, kama alivyompiga laana Kaini. Lakini akamwambia mimi siwezi kumlaani huyu dogo, nishambariki, isipokuwa akienda kutafuta maisha, akitafuta kazi kunakuwa na ugumu, akilima kuna wakati atapata atakosa. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Badala ya kuwa na maisha ambayo ufanye kidogo upate vingi, utalazimika kufanya zaidi utapata kidogo. Wakati ule kabla ya dhambi walikuwa wanafanya kidogo sana, wanapata sana. Lakini baada ya ardhi kulaaniwa, baada ya dhambi kuingia, kwamba utafanya sana unapata kidogo. Na ndio maana vipato vingi vya watu duniani huwa haviendani na kazi zao.
Yaani kama tungekuwa tunachukua hatua moja moja ya kazi unayoifanya, basi ulikuwa unapaswa wakati mwingine mshahara wako kuwa mara 5 ya huo. Lakini kwa sababu ya ile laana iliyo katika zile kazi. Katika Marko sura ya 11 mstari wa 12. Marko 11:12. Biblia inasema kuanzia mstari wa 12, Marko sura ya 11. Hata asubuhi yake walipofika Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Wanafunzi wakasikia. Angalia mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini uliofanya nini? Yesu alisema na ulaani. Lakini Petro anafafanua kilichotokea. Mtini ulioulaani umefanya nini? Umenyauka. Sasa usichukulie maneno ya watu wanakutamkia ya kinyume bila ya kuyakemea. Usichukulie maneno ya watu ambao wanasema wewe umekuja Zanzibar, sisi wote tumekuja hapa tumeshindwa maisha. Hapo unasema sawa, usikubali. Lazima ukemee hiyo roho, kwa sababu wanaisambaza laana hewani. Inasambaa kuja juu yako, wanakuambukizia laana hewani, kwamba kama walivyoshindwa wao na wewe utafanya nini? Utashindwa. Kama walivyokwama wao kwenye zile nyavu, na wewe utakwama. Mwambie jirani yako, sitakwama kwa jina la Yesu. Mwambie upako unatosha kuharibu kila nira. Jambo la kwanza, kuharibiwa kwa maisha na maendeleo kwa sababu ya laana. Kuharibiwa kwa maisha na maendeleo kwa sababu ya laana. Wakati wote mahali ambapo kuna laana, maisha hayaendi mbele. Kama mti utanyauka, kama biashara itakufa. Tumesoma katika Marko. Jaribu kuwaza, umelima shamba la eka 5, 6, 7 hadi 10. Kwenye hiyo Marko sura hiyo ya 11 mstari wa 12 hadi 14. Umelima shamba la eka 20. Alafu inakuja laana kwenye lile shamba. Alafu shamba lote linanyauka. Maendeleo hakuna, mtaji umekufa. Nakumbuka rafiki yangu mmoja askari alichukua milioni 30 mkopo. Akaambiwa kule Ruaha Mbuyuni ukilima kitunguu unatoka, akapeleka hela pale. Kitunguu kikapatikana, lakini majira ya kuyajua ni wakati vitunguu vilikuwa vingi, kwa hiyo mtaji wote ukafa pale. Mahali penye laana mitaji inakufa. Mahali penye laana uzuri unapotea. Mahali penye laana furaha inaondoka. Mahali penye laana hali huwa mbaya katika mazingira. Balaki akamwambia Balaamu, njoo unilaanie hao watu ili wasiwe na ubavu wa kupita na kupata maendeleo, wasiwe na ubavu wa kufanikiwa. Njoo unilaanie hao watu ili ikiwezekana niwamalize. Wapendwa, mahali penye laana kuna mzigo mzito. Mahali penye laana mtu huzuiliwa asiweze kwa namna yoyote kupata upenyo wala mafanikio. Ukipata muda utasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 22. Soma hiyo sura vizuri yote ili ufaidike kwamba kusudi la laana ni kuzuia maendeleo ya watu, kuzuia mafanikio ya watu. Kusudi la laana ni kuwafanya watu wawe vituko, wasiwe vile ambavyo wangeweza kuwa. Katika Mika sura ya 6 mstari wa 15. Mika sura ya 6 mstari wa 15. Biblia inasema, Mika sura ya 6 mstari wa 15, utapanda lakini hutavuna, utazikanyaga zaituni lakini hutajipaka mafuta, na hizo zabibu lakini hutakunywa divai. Sikiliza, laana inakuzuia kupenya. Unalima uvuni, unapanda mbegu upate. Biblia inasema unatafuta hela kwenye agai, unatafuta hela lakini utazitia kwenye mifuko iliyotoboka. Hazikuruhusu maendeleo. Kuna watu laana zilizokuwa kwenye maisha yao, anaweza kununua viwanja akawa navyo kama 10 na asijenge hata kimoja. Anaweza akajenga nyumba lakini haiwezi kupita kwenye linta. Linta ndio mwisho. Au akaezeka lakini kuweka milango tu na madirisha ikachukua miaka 7 au 10. Kusudi la laana ni hilo, kukuzuia chochote unachotaka kufanya hakiendi. Laana inakaa katika yale unayafanya, inakaa katika zile njia unazotaka kupita. Ndio maana Balaki akamwambia Balaamu, njoo katika njia watakayopita hapa, jenga madhabahu hapa. Unilani. Kuna watu shetani anawatumia kukaa kwenye njia yako ili usifanikiwe. Lazima kuwa na upako wa kuwang'oa kwa jina la Yesu. Lazima kuwa na upako wa kuwaondoa kwa jina la Yesu. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 20, anasema kwamba nimefanya dhambi, nikufanyieje, ee mlinda wanadamu? Mbona umeniweka niwe sababu, niwe shabaha yako, hata nimekuwa mzigo kwa nafsi yangu. Ayubu alifika sehemu vitu haviendi, anasukuma haviendi, unapanga havipangiki, na vikipangika vinapanguka. Unaomba mbingu kavu, bubujiko hakuna. Kusudi la laana ni kuyazuia maisha yasiende. Adamu akaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, maisha yako hayatakwenda kirahisi, mafanikio yako hayatapatikana kirahisi. Ni mpaka iondolewe hiyo laana, ivunjwe, huo mzigo uondoke. Utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona, utapata upenyo usio kwa kawaida. Jambo la pili, sababu ya vifungo na laana. Sababu ya vifungo na laana. Tutakwenda kwa haraka kwa sababu ya muda, saa nyingine tutasoma maandiko. Sababu ya vifungo na laana katika kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 2. Mithali 26 mstari wa 2, Biblia inasema hivi, sikiliza: kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Laana isiyo na sababu. Kwa hiyo zenye sababu zinaathiri maisha ya watu. Ndio maana yake nimesoma kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 2. Sikiliza. Laana ikiwa na sababu ikija juu yako itazuia maisha yasiendelee. Umechukua mume wa mtu, yule mwanamke akikulaani inaingia. Umechukua mtoto wa mtu student, baba yake alikuwa anatarajia mtoto aendelee na masomo, hata kama alikubali mwenyewe, laana imepenya. Umeenda kupaka vitoto vidogo, laana inapenya. Biblia inasema usiibe, umeiba, laana inapenya. Biblia inasema usilale na mwanamume mwenzio, kwa mfano kulala na mwanamke, umefanya hivyo, laana inapenya. Isiyo na sababu haimpati wala ikukaribia, hata kama hujamwamini Yesu. Lakini laana ikiwa na sababu, kaa ukijua itakutesa, itakuumiza, itakupiga na itayangamiza maisha yako. Jambo la kwanza ndani ya dondoo ya pili, jambo la kwanza la Kirumi, laana inayotokana Na matendo mabaya yaliyofanywa siku zilizopita au yaliyotendwa siku zilizopita. Wazazi walifanya vitu vibaya, viovu na kadhalika. Katika Samueli wa pili, sikiliza, sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 6. Samueli wa pili. Sauli aliweka agano na Mungu ya kwamba hata waua wa Gibeon, lakini bahati mbaya akawaua, ikawa laana. Katika Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 6, ikaja njaa katika Israeli. Sababu nini? Kuna mtu aliwaua watu wasiostahili kuuawa. Mauaji yoyote, utoaji wa mimba wowote. Unatoa mimba kwa sababu ya kuogopa mchungaji, unatoa mimba kwa sababu ya kuogopa wazazi, unatoa mimba kwa sababu ya shule, inaleta laana. Unapata mimba kabla ya kuolewa na kadhalika, inaleta laana. Umesikia hiyo? Kwa hiyo Biblia inasema Daudi alipomuuliza Bwana akamwambia ni kwa sababu Sauli aliwaua wa Gibeon. Kuna watu walipelekwa kwa waganga wakachanjwa, wakafanya mambo mengi ya uovu. Wengine wakaingiliana mpaka na waganga. Maana kuna dawa waganga wanasema haziingii mpaka wakuingilie, hazifanyi kazi mpaka wafanye hivi. Watu wengi wamepitia katika vitu vingi vya kichawi na uganga, wameweka laana juu zao. Wanapoendelea na maisha wanasahau, lakini wanakutana na ugumu wa kila namna. Walimezeshwa madawa, mahirizi, waliyatumikia, walichinja wanyama, wakafanya kila namna. Matendo mabaya yaliyopita, matambiko na kadhalika, yanaleta laana. Jambo la pili, laana zinazotokana na kutokuwaheshimu watu wa Mungu, wazazi, wachungaji na watu wazima. Hii ni laana mbaya zaidi, kwa sababu laana hii inaenda kuleta shida nyingi. Katika Mika, Amos sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 17. Hapa ni vizuri kusoma hata kama kamuda kidogo kamesogea. Amos sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 17, nadhani naweza kusoma michache au ngasoma kwa haraka. Inasema, ndipo Amazia kuhani wa Betheli akapeleka habari kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amos amefanya fitina juu yako kati ya nyumba ya Israeli. Nchi haiwezi kustahimili maneno yake yote. Kwa maana Amos kasema hivi, Yeroboamu atakufa kwa upanga, na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali hali ya kufungwa atoke katika nchi yake. Tena Amazia akamwambia Amos, ewe muonaji au muona, nenda zako ukimbie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Basi sasa lisikie neno la Bwana. Wewe umesema usitabiri juu ya Israeli, wala usitoe neno lako juu ya nyumba ya Isaka. Kwa hiyo Bwana asema hivi, mke wako atakuwa kahaba mjini, na wana wako na binti zako wataanguka kwa upanga, na shamba lako litagawanywa kwa kamba, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi iliyo najisi. Na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali hali ya kufungwa kutoka nchi yake. Tazama leo unapoona baadhi ya watu ni makahaba, wengine ni laana. Walikuwa makahaba mama zao, ukikuta nao watoto wanabadilisha badilisha wanaume, usishangae. Na wengine wanakuja mpaka kanisani, baadaye wanashindwa, wanarudi kule kule. Zile laana za ukahaba ziko pale. Unamwona mtu anajitahidi, ameokoka okoka, ameokoka okoka, ameokoka okoka, anakaa kwenye wokovu, kwenye wokovu, kwenye wokovu, baada ya miaka 5 miaka 6 kazaliwa mtoto haeleweki baba yake, kazaliwa mwingine. Sasa kwani ana shida gani? Mbona mamake babake hawajamzaa hivi? Fuatilia babake na mamake kabla hawajazaa walioana kwanza.
Anasema mke atakuwa kahaba. Kama mke atakuwa kahaba, watoto watakuwaje? Leo kuna watu unapowaona unaona kama wana tamaa za kupindukia. Zinasukumwa na laana zio katika mafamilia yao. Anajitahidi kabisa kwamba nimezaa mtoto mmoja, yani nilikosea na nimezaa bila kuolewa, yani mimi wa pili sitamzaa, nitajizuia. Wa pili hajaolewa tena, na watatu na wanne na watano au 10. Laana zinatembea kwa dharau watumishi wa Mungu, kudharau neno la Mungu, kususia kazi za Mungu. Maandiko hapa yako mengi. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 6. Hapa watu walimdhihaki. Wafalme wa Pili, samahani, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 hadi 24. Hapa watu walimdharau mtumishi wa Mungu Elisha, wakasema yeye mwenye upaa. Biblia inasema akawalaani madubu akatoka akawararua. Laana zinazotokana na kutokutii neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 zinatajwa mpaka zinatisha. Watu wanataka kumtii Mungu. Hii inaambatana pia na Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi wa 12. Watu ambao hawatoi zaka wanajiweka kwenye laana wenyewe. Na laana hizi zote kama nilivyosema zinaharibu maisha ya watu. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 anasema laaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Yaani una uwezo wa kufanya kazi ya Mungu na ufanyi, hiyo inasema unatembea kwenye laana. Una uwezo wa kushuhudia, una uwezo wa kuhubiri, una uwezo wa kuombea, una uwezo wa kutoa, alafu wewe ufanyi yote kwa sababu zako mwenyewe, unajiweka kwenye laana automatic. Katika Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10 anasema laaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Mpendwa katika Kristo, una nguvu za kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana. Wakati mwingine unaweza kuta mambo hayaendi kwa sababu tu ya ugoigoi. Huna changamko katika Mungu, huna changamko katika huduma. Kuna mambo mengi unaweza kuyafanya kanisani lakini hufanyi. Kwenye usafi haupo. Yeremia 48 imesema mstari wa 10. Una vitu unaweza kusaidia, unaweza kufundisha watoto, unaweza kufundisha vijana, unaweza kuongoza kina mama, unaweza kuongoza mabinti, unaweza kumsaidia mchungaji kwenye kazi fulani, kwenye kazi fulani, lakini ufanyi. Biblia inasema hata kama uko ndani ya huyo Kristo, kwa sababu unafanya kwa ulegevu, unatembea kwenye laana. Sasa fikiria kwenye kanisa wangapi wako katika mazingira haya? Kazi haziendi, biashara haziendi, lakini tunatembea nazo hizi laana. Achia hawa ambao wamezibeba nyingi kwa kumdharau Bwana kwa zaka, kumdharau Bwana kwa dhabihu, kumdharau Bwana kwa nadhiri zao. Wanaweka nadhiri na waziondoi. Fikiria wangapi. Kwa hiyo wakati mwingine unatembea na kundi ambalo linahitaji mafuta na toba ili kuwatoa kwenye hivyo vifungo. Sasa kwa nini watu hawaolewi? Wanaolewaje wakati wa uasherati? Na wanatembea kwenye laana ya uasherati. Ni lazima waamue watoke ndani ya kanisa wakaishi maisha ya dunia. Watakutana na wenzao. Lakini kama wanasema katika Kristo na ni waasherati, hiyo laana haiwezi kuacha. Na baya zaidi itakuja kuwa na matokeo mabaya sana baadaye. Hizi laana zote za kutokumtii Mungu, kutokuyatii maandiko, kutokufuata maandiko zinaleta matatizo makubwa sana ya kutisha, kiasi ambacho kanisa la sasa linatakiwa lihusike na huduma za watu walioko ndani ambao kwa bahati mbaya wamezibeba laana hizi, aidha kwa bahati mbaya au kwa uzembe, lakini zinasumbua sana maisha ya watu. Katika Korinto wa kwanza, sikiliza, sura ya 16 mstari wa 22 anasema, mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa mpaka wakati Yesu anarudi. Fikiria. Sasa Wakorintho wa kwanza hapo sura ya 16 sura ya 22. Mtu awe yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa Maranatha. Maranatha mpaka ajapo Bwana, ndio maana yake. Upo ndani ya kanisa umpendi Mungu, unatembea kwenye laana. Upo ndani ya kanisa upendi maombi, unatembea kwenye laana. Upo ndani ya kanisa ufanye kazi ya Mungu, unatembea kwenye laana. Upo ndani ya kanisa huna nia yoyote thabiti ya kumtumikia Bwana kwa moyo na kujitoa, hata kama kwenye kanisa kuna makwazo kiasi gani, unatembea kwenye laana. Nani yuko salama? Nani yuko salama? Jambo la tano, laana za kuwatumaini wanadamu. Na watu wanafanya wanadamu kuwa ndio kinga zao. Katika Yeremia 17:5 hadi 8. Na mioyo mwao wamemwacha Bwana. Yaani mimi bila fulani, mimi bila fulani, si itakuwaje? Mimi bila fulani. Mungu anaweza kuondoa maisha yako bila fulani. Mungu anaweza kuyatunza maisha yako bila fulani. Laana zinazotokana na kushindwa kumtumaini Mungu na kuwatumaini wanadamu. Wapendwa, muda wetu umeisha, hatuwezi kuendelea sana. Lakini kuonyesha laana zinapoweza kuja kwenye maisha ya watu. Laana zinaweza zikaja kwenye maisha ya mtu na zikajidhihirisha kupitia kazi zake, biashara zake, kwa mikwamo isiyokuwa ya kawaida. Laana inaweza kuja kwenye maisha ya mtu na ikajidhihirisha kupitia mahusiano yake ya ndoa yanapopitia changamoto za ajabu. Laana inaweza kuja kwenye maisha ya mtu ikajidhihirisha kwenye mwili, magonjwa yasiyokuwa ya kawaida, magonjwa ya ngozi, magonjwa zamani walikuwa wanasema kisonono si na nini, magonjwa ya kifua kikuu, yani aina mbalimbali zinajitokeza. Laana inaweza kuja kwenye maisha ya mtu, anaweza kuwa anavutia na angeweza kuweza kuwa mke, lakini haiwezekani kwa sababu kuna kitu kinazuia. Laana inaweza kuja kwenye maisha ya mtu, anastahili kuwa tajiri kutokana na jinsi ambavyo ana vipawa vingi vya kazi na biashara, lakini utajiri unapokaribia kuingia kwenye mikono yake unasambaratika. Laana ina matokeo ya watu kukosa amani, kukosa furaha, kutumika sana kufanya kazi kubwa na kuwa na matokeo madogo. Laana inasababisha kuzaliwa watoto wakati mwingine uwezo wake wa akili sio mkubwa, na wakati mwingine wanakuwa mwiba. Laana inasababisha kwa mfano ya ukahaba, unazaa watoto isipovunjwa, wakikua wanaishi maisha ya kikahaba kama walioishi wazazi. Laana za uganga zinatembea katika uganga kizazi hadi kizazi. Hata kama yule mama ameokoka na nini, unashangaa baada ya miaka mmoja wa watoto ama wajukuu anaibuka akiwa mganga. Kwa hiyo kila laana ni lazima ishughulikiwe na ivunjwe ili watu watoke kwenye hayo yote kwa jina la Yesu. Tatu na mwisho, namna ya kutoka katika laana na kuzivunja kwa lengo la kuondoa mizigo. Katika Galatia 3 mstari wa 13 hadi 14, Biblia inasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Sehemu ya kwanza, laana zote za kisheria ambazo shetani amekuwa akiziweka juu ya watu tumekombolewa nazo. Lakini sehemu ya pili, tunapomwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaweza kuharibu kila laana. Lakini katika jambo hilo tusisahau, unaweza kuwa ndani ya Kristo, lakini kwa sababu ya kutokuwa mwangalifu katika maisha kama nilivyosema nyuma, unakutana na laana barabarani. Ushaelewa? Unakutana na laana barabarani. Utoi zaka, utakutana na laana barabarani. Nimesoma Galatia 3 mstari wa 13 hadi 14. Ili mtu atoke katika laana kwa kikamilifu, cha kwanza, mwamini Yesu kutoka moyoni mwako kuwa ni Bwana na Mwokozi. Jambo la pili, fanya urejesho wa makosa au fanya marekebisho ya mambo yanayowezekana. Kama ulijiingiza katika mambo ambayo unaweza kufanya marekebisho, fanya huo urejesho. Daudi aliambiwa fanya urejesho kwa kuwatoa watu 7 katika nyumba ya Sauli, hasira ya Bwana ikakoma. Jambo la tatu, shirikiana na wapaka mafuta wa Bwana ili wakusaidie kuvunja laana, nira na kuondoa mizigo kwenye maisha. Jambo la nne, kusudia kubadilika kabisa ili kuziepuka laana zinazopatikana wakati uko ndani ya Kristo. Ushaelewa? Unajua kuna zile laana ambazo zinatokana na mtu, uvivu wa kazi ya Bwana, ulegevu wa kazi ya Bwana, kutokutii neno, uasherati, zinaa, kutokutoa zaka.
Haya mambo kusudia kabisa ya kwamba mimi sitaingia katika huo mtego tena. Sitamwangalia msichana kwa jicho la kumtamani. Sitaangalia picha za pornography, picha za utupu. Sitaangalia picha ambazo zinaonyesha kuchochea mapenzi. Yaani kusudia hivyo, kwa sababu haya mambo yote ndani yake yana laana. Usipokusudia utashangaa bado unaendelea katika shida. Jambo la tano, katika siku za maombi unazichagua ili ukae kwenye maombi na kuishughulikia laana moja baada ya nyingine. Jambo la sita, kuna laana zinavunjwa kwa kuwa na matoleo maalum. Matoleo maalum, sadaka maalum. Nimeleta sadaka hii mchungaji kwa sababu nimekosa kutoa zaka muda mrefu, sikumbuki ni shilingi ngapi. Nimekosa kufanya hivyo muda mrefu, sikumbuki shilingi ngapi. Hii sadaka Bwana haikubali iwe ndio zaka zote nilizokosa kutoa, iwe ndio nadhiri zote nilizokosa kutoa. Kuna laana zinavunjwa kwa matoleo. Umeelewa? Kwa mfano watu kama sisi wengine tunahitaji hata wakati mwingine kupeleka zaka za vizazi vyetu, sio hela nyingi, lakini unamwambia Bwana, kwa makosa yao walipata hela hawakutolea, walifanya vitu vyao hawakutolea. Mimi natoa hii shilingi 500,000. Najua Bwana zaka yao walikuwa wanapaswa kutoa ni mamilioni kwa mamilioni, sababu uliwapa mambo mengi. Lakini Mungu ipokee sadaka hii iwe zaka ya kizazi changu chote. Unaelewa ninachosema? Kwa sababu babangu mimi amekufa akiwa hatoi zaka. Kwa hiyo automatic tu malaana watu kufa kufa mapema yapo hapo. Na inawezekana wengi wetu ni hivyo. Sasa huwezi kusema nitatoa mwezi kwa mwezi, lakini unasema Jehova, hii iwakilishe na unikubali, ona moyo wangu, ona nia yangu. Ningetamani watolee zaka hawa wazazi wangu wote, lakini wao hawapo, na mimi ni sehemu ya ukoo huo. Bwana, naleta hii kama sadaka yangu ya ukoo. Wakati mwingine tuwasaidie ndugu zetu. Unashangaa una maisha mazuri, ndugu zako wote wana maisha mabaya, kwa sababu wanatembea kwenye ile laana bado. Wewe ndio kuwasaidia kwamba mimi nasimama kwa ajili ya kina kaka zangu na ndugu zangu ambao ninaona kabisa kuna laana ya ukoo hapa inatembea. Sadaka hii Bwana kwa ajili yao, laana ile ivunjike kwa jina la Yesu, na itavunjika katika jina la Yesu. Nasema itavunjika. Lakini si wakati mwingine tustuki, tunachukulia tu mambo poa, na unajishangaa wewe unapata, ndugu zako wana shida, unachokipata kinakwenda kwao. Ni jambo zuri Mungu akibariki ukoo mzima, sema amina. Ni jambo zuri Mungu akiinua familia nzima. Na hata hapa kanisani tutakuja siku na sadaka maalumu kwa sadaka zote za watoa zaka, wanadhiri ambao, na tutakuja siku kama kanisa na sadaka ya namna hiyo, kwamba Bwana, sadaka hii tunaileta kwa ndugu zetu ambao hawakuwa waaminifu labda mwaka jana, mwaka juzi, hatujui kiwango shilingi ngapi, lakini Bwana kubali ili kanisa liinuke kwa pamoja na watu waanze kubarikiwa. Sema amina. Sema amina. Wale wa Gibeon wakamwambia Daudi, hapa sio swala la kusamehe damu kwa damu. Hapa sio swala la kuachilia fedha kwa fedha. Wapendwa katika Kristo, tuna jambo la kufanya. Nasema tuna jambo la kufanya. Ili kutoka kwa hayo yote, hataki watu wetu waendelee kuugua eti kwa sababu wazee wao walikuwa wanaugua. Hautaki watu wetu waendelee kuumia eti kwa sababu wameacha kufuata ibada za mizimu. Mizimu inawaletea shida. Lazima kuwe na upako wa kuharibu zile kazi kwa jina la Yesu. Pale ulipo nataka usimame na umwambie shetani, upako wa leo unatosha. Hapa sio kuomba, ni kushindana. Tunaambia shetani, upako wa leo unatosha. Kwa hiyo lazima laana zivunjike, lazima mizigo iondoke, lazima shida hizi ambazo zimekuwa zikikaa juu ya watu, zinatesa watu, zinasumbua watu, zinaonea watu. Sema na Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema na Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achilia upako wa kutosha, achilia nguvu ya kutosha, achilia neema ya kutosha, achilia maombi ya kutosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema mchana wa leo, nasema mchana wa leo, nasema mchana wa leo, laana yoyote inayotokana na maisha ya uzembe na ugwegoi tunaivunja kwa jina la Yesu. Kila mzigo uliobeba, kila mzigo uliobeba kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, kwa kutiwa mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo mzigo uondoke, huo mzigo uvunjike, huo mzigo uondoke kwa jina la Yesu, huo mzigo uvunjike kwa jina la Yesu, huo mzigo uondoke kwa jina la Yesu. Tunavunja, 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 tunang'oa katika jina la Yesu aina zote za nira, aina zote za balaa, aina zote za mikosi. Imetosha Jehova, imetosha.
Jehova, kataa, kataa, kataa roho ya kufanya kazi nyingi afu unavuna kidogo, roho ya kufanya kazi kubwa afu unapata kidogo. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Kama kuna magonjwa katika ukoo, kama kuna magonjwa katika familia, piga zile laana zilizotamkwa mara 160. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Hautazaa watoto makahaba, hautazaa watoto wasio na akili, hautazaa mapoza kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu, angamiza, seta, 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 seta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikatae laana ya wasiotoa zaka katika kanisa, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu. Kataa laana za ubakaji, kataa laana za uasherati, kataa laana za zinaa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa laana kwenye ukoo wako, kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu. Upako unatosha mchana wa leo, nguvu ya Bwana inatosha mchana huu katika jina la Yesu. Wewe unateseka na magonjwa ya laana, wewe unateseka na magonjwa ya laana, naamrisha sasa hizo pepo, naamrisha sasa hiyo nguvu ikuachie kwa jina la Yesu, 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 ikuachie kwa jina la Yesu. Ikatae laana ya Akani ndani ya kanisa, kanisa kushindwa mbele za maadui. Kataa laana ya Akani, kataa laana ya Akani, kataa laana ya Akani. Ikatae kwenye biashara zetu, ikatae kwenye kazi zetu, ikatae kwenye familia zetu. Hata kama tuna watoto wezi, hata kama tuna watoto wezi, vijana wezi, kataa hiyo laana ya Akani, kataa laana hiyo ya Akani. Hata kama tuna watu wanakula vitu vitakatifu, wanaiba vitu vitakatifu ambao sio halali kwao, ambao sio halali kwao, kataa, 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 kataa. Hakuna vifo vya mapema, hakuna vifo vya mapema kwa watoto wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, wachungaji wetu, mashemasi wetu, wazee wetu wa kanisa, watendakazi wetu, washirika wetu, vijana wetu, mabinti zetu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ikatae laana ya watoto wako, ya vijana wako, kataa kwenye ukoo na kataa kwa jina la Yesu. Juu ya ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu, katika jina la Yesu na kataa zile laana, haitakuja juu yangu, haitakuja kwa wanangu, haitakuja, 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 haitakuja. Na ikataa, na ikataa laana ya upofu, laana ya uziwi, laana za ajali, laana zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Laana za kushindwa kujenga machumba, kununua magari, katika jina la Yesu navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu tumeomba. Hii ni wiki ya kushughulikia. Urudi nyumbani na uorodheshe unaiona laana ya namna gani. Sisi ndani ya kanisa kwanza tunakataa laana ya mtu yoyote inayosababishwa na roho ya Kaini. Laana yoyote inayosababishwa na tabia yoyote ya kutokutii. Tunazikataa laana zote zitokana na maisha ya uasherati, zinaa, uongo, chuki. Tunazikataa. Weka mkono kifuani, sema Bwana, kama kanisa tunakataa laana ya Kaini, tunakataa laana ya Akani, tunakataa laana zote zilizotokana na kutokuwa na uaminifu kwenye matoleo. Tunakataa laana zote za uvivu katika Bwana. Tunakataa laana za kutokutenda yatupasayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Hapa kataa kanisani, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Zikatae, zikatae. Tunakataa, tunakataa laana ya Kaini, laana ya Akani, laana ya Dina. Oh, katika jina la Yesu tunakataa. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu tumeomba.
Rudisha mkono wako kifuani, sema nakataa laana za ukoo, nakataa laana za misingi mibaya, nakataa laana za mahusiano ya damu, nakataa laana katika shughuli zangu, kazi zangu, biashara zangu, familia yangu, elimu yangu, mipango yangu. Kataa kwa jina la Yesu, kataa. Tamka, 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 tamka. Mwambie shetani hizo nakataa, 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 kataa laana za magonjwa. Kataa kwa jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, kataa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Weka mikono yako miwili kichwani. Baba, upande wenye laana ni upande mbaya, lakini upande wa baraka ni bora. Baraka zilizotamkwa mara 430 zikujie kwa jina la Yesu. Zikujie kwa jina la Yesu. Baraka inayokuja kwako ifute laana zenu, ifute laana zako, ifute laana za ukoo, ifute laana za magonjwa, ifute laana za uganga, ifute laana za uchawi, ifute laana za zinaa, ifute laana za utapeli. Kwa jina la Yesu ubarikiwe. Navunja kila kifungo cha laana juu yetu. Navunja kila kifungo cha laana juu yako. Laana yoyote ya ukahaba na ivunja. Laana yoyote ya mikosi na ivunja. Laana yoyote ya biashara na ivunja. Laana yoyote ya kukosa ndoa na ivunja. Laana yoyote na ivunja. Na ivunja. Na ivunja. Na ivunja. Laana ya magonjwa ya moyo na ivunja. Laana ya magonjwa ya figo na ivunja. Laana ya magonjwa ya miguu na ivunja. Laana ya magonjwa ya damu na ivunja. Kila aina ya laana tuliyoitaja na tusiyoitaja ivunjike kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Mwambie jirani yako zinavunjika. Zinavunjika. Wiki hii chukua huo mkondo. Shughulika kikamilifu na Bwana ataonekana.